Harith Jaha, Harith Jaha.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vichaa walikuwa wamekubaliana watoroke hospitali, wakakubaliana kwamba wafike getini wamnyonge mlinzi alafu watoroke. Vichaa wale walipofika getini wakamkuta mlinzi hayupo, wakasema dili limeharibika, turudi. Dili limeharibika, turudi.
Harith Jaha, Harith Jaha. Harith Jaha, Harith Jaha.
Hii hapa utajua hujui. Mara nyingine tena tumekutana katika sehemu hii hapa, sijui ni ya 8, sijui ni ya 9, sijui ni ya 10, mimi hata sielewi. Lakini yote kwa yote tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana story tofauti tofauti ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa ajili yako, lakini ni zile ambazo zinakuwa wakati mwingine zinatufanya tunabaki na mshangao mkubwa. Sasa tuna nini leo? Twende pamoja. Mimi naitwa Harith Jaha, katika upande wa kamera naitwa Emmanuel Maganga. Unaweza ukajiuliza hasa ni nini ambacho alikuwa anakifikiria huyu kijana mwenye umri wa miaka 24 ambaye amejikuta akihukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani kwa kosa la kumng'ata sehemu za siri mpenzi wake, eti akimtuhumu kwamba alimnyima unyumba. Huyu kijana mkazi wa eneo la Bekwai katika mkoa wa Ashanti huko katika taifa la Ghana amepata hukumu hiyo katika mahakama ambayo imefahamika kwa jina la Circuit Court, na imeelezwa kwamba siku ya tukio tarehe ya 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 huyu kijana alikuwa amemuomba mpenzi wake huyo afike nyumbani kwa ajili ya kumfulia nguo, na ndipo ambapo binti huyo alikubali na akaenda katika nyumba ya huyu kijana ambako kweli alikwenda kufua nguo, lakini katika kile ambacho hakuwa amekitarajia, unaambiwa kwamba yule bwana akataka unyumba. Bwana. Sasa bibie akawa hayuko tayari, yeye akakataa, na ndipo ambapo kizaazaa kiliibuka, ambapo kijana huyu akawa amemchukua huyu binti akamsukumiza katika kitanda chake na kisha kuanza kumbaka kwa nguvu. Sasa wakati yule binti akiendelea kuweka upinzani ili asikumbwe na kitendo hicho, ndipo ambapo huyu bwana kwa hasira na anajua mwenyewe alichokuwa anawaza, akaamua kumng'ata katika sehemu hizo za siri kama adhabu ya kwa nini anamnyima unyumba. Maumivu yake sasa. We zipo tu ikikuuma zipo. Wakati kwa vijana wa kiume ukiwa unaenda kujisaidia haja ndogo, wakati unafunga zipu ikakung'ata, ule utamu wake unavyousikia. Sasa niambie kwa huyu binti, yeye sijajua kama namna gani huyu binti naye kakutana na meno ya binadamu. Mwendesha mashtaka katika kesi hiyo katika mahakama hiyo ya Circuit Court huko huko katika eneo la Bekwai katika taifa la Ashanti amesema kwamba siku ya mkasa huyu bwana kwa kukusudia alimng'ata na kumjeruhi, kitendo ambacho kilisababisha kutoka kwa damu nyingi kwa huyo binti, jambo ambalo lilimuathiri kimwili na hata kiakili. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba imeelezwa mahakamani hapo kuwa binti mwenyewe ana umri wa miaka 15 pekee. Sasa ndio mambo gani tena hayo? Sasa mwendesha mashtaka anasema kwamba tukio hilo lilitokea majira ya kati ya saa 7:30 mchana na mpaka majira ya saa 8 hivi, ambako mapenzi yakageuka kuwa maumivu. Na sasa wakati mwingine hapo mtu anakuwa anajiuliza alikuwa anasikia raha ama alikuwa anasikia maumivu, eh? Maana ile sauti nyingine siwezi kuitoa hapa. Sasa wewe mtu mng'ate sehemu za siri, kwa sababu inasemekana kwamba huyu bwana kwanza kabla ya kumng'ata alianza kumlambalamba. Kamlambalamba, kumbe nia yake sasa ngoja nikukomeshe. Kamtia mijino nga sehemu nyeti. Sasa bahati mbaya sehemu nyeti zenyewe ukute namna gani kuna msitu wa Amazon. Ndio ile unakuja kujiangalia kwenye kioo, unaangalia meno namna hii, unakutana na tambi. Ni tukio gani la ujasiri ambalo umewahi kulifanya kwa sababu tu ya mapenzi? Sasa sikiliza hii hapa. Kijana mmoja ambaye ana umri wa miaka 25 ambaye amefahamika kwa jina la Jika John mkazi wa eneo la Michika, Adamawa, huko katika taifa la Nigeria. Unaambiwa kwamba yeye aliamua kuvaa nguo za kike ili kupata nafasi ya kupita katika geti la hosteli za chuo cha uuguzi na ukunga kwa lengo tu la kwenda kufanya mapenzi na binti ambaye alikuwa akiishi katika hosteli hizo za kike. Hosteli za kike, hosteli za wanafunzi wa kike. Kuna hosteli za kiume za kike, mimi sielewi. Lakini kisa na mkasa unaambiwa kwamba tukio hilo limetokea tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022, ambapo kijana huyu alijikuta amekamatwa kwa kosa la kuiba mtungi wa gesi akiwa amevalia nguo zake za kike. Yeye pamoja na huyo mpenzi wake walikubaliana kwamba angefika majira ya saa 7 mchana katika muda ambao wanafunzi wengine wangekuwa hawapo, na ndivyo ambavyo huyo bwana alivyofanya. Lengo tu ni kwa ajili ya kwenda kufanya naye mapenzi. Hostel bwana wewe. Lengo la kuvaa nguo zile za kike ni kwamba apate urahisi wa kuingia pale getini, kwa sababu palikuwa pana ulinzi, ili aende kule hosteli, aende akajimwae mwae. Bwana. Sasa unaambiwa kwamba baada ya kuwa amefanikiwa kuingia kule hostel, ingawa haikufahamika sana kama tendo lilifanyika ama halikufanyika, lakini walinzi wakawa wamefanikiwa kumgundua, na ndipo ambapo walipomkamata kwa madai kuwa wao walimuona akiwa anaiba mtungi wa gesi. Mkuu wa polisi katika jimbo la Adamawa kulipotokea mkasa huo, Juma Gombi, yeye anasema kwamba kijana huyu amemkamata akiwa na lengo la kuiba mitungi na wala sicho ambacho yeye anakidai kuwa alikuwa amealikwa na huyo binti kwa ajili tu ya kwenda kufanya naye mapenzi. Bwana we, kijana huyu we naye jasiri huyu. Jasiri aache asili. Sasa mpaka hivi sasa unaambiwa kwamba tayari hatua nyingine za kisheria zimeendelea, licha ya kwamba kijana huyo ameendelea kusisitiza kuwa tuhuma ambazo anatuhumiwa nazo ni za uongo, kwa kuwa yeye alikwenda kwa lengo jingine, lakini wao wameamua kumbandikia kesi ya wizi. Lakini mimi bado ninajiuliza tu hapa, manake mtu ukafikiria kuvaa nguo za kike ili upite getini kwa lengo la kupata huba. Kwani si kuna loji mpaka za 2500, 3000, 4000 au wengine hata vichakani basi kama ndio hivyo. Tandika zako box hapo. Wa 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 wa. Inaisha, unaendelea na mambo yako. Lakini sasa ndio hivyo. Yalomtokea ndo hayo, hana tena cha kufanya na tayari kesi inaendelea. Acha na nivae miwani kabisa. Maana ili jambo mie linataka kunipa sonona. Sonona sonona. Eti lini tapata nafasi? Sonona sonona. Navaa miwani halafu naivua. Naivaa tena. Manake hili jambo ambalo ninakufahamisha hapa linahitaji ujasiri mkubwa sana bwana we. Nataka nikuulize weye ambaye unahitaji kufunga ndoa ama kufungishwa ndoa. Uko tayari kuikabidhi simu yako katika mikono ya huyo unayetaka kumuoa ama kuolewa naye? Yaani yeye awe ana uwezo wa kuipitia na kukaa nayo bila kuwa na wasiwasi wowote. Ama ndo tena 50 50 100 50 50 100. Una uwezo huo? Sasa sikiliza hiki hapa. Video inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mwanaume mmoja akifunga ndoa pamoja na huyo mkewe, na kipande ambacho kinaonekana ni kile ambacho kinamuonesha kiongozi wa dini ambaye alikuwa akiwafungisha ndoa na alikuwa akiwaapisha, kwa sababu katika ndoa kunakuwa kuna vile viapo vile. Umekubali kuolewa? Ndio nimekubali. Kwa uzima na ugonjwa? Ndio nimekubali. Maisha yako yote? Ndio nimekubali. Sijui nimekubali. Kuvaliana nguo za ndani kidogo? Ndio nimekubali. Za ndani, yani za ndani manake ni za nchini hapa Tanzania. Ndio nimekubali. Na kuzifua? Ndio nimekubali. Tunafuliana? Ndio. Sasa bwana, kikafika kipengele. Yule bwana kiongozi akamchombeza. Akasema, umekubali, anamwambia yule mwanamume sasa, umekubali pia simu yako ya mkononi kuikabidhi kwa mkeo awe anai access?
anaiasesi. Yule bwana akasita akasema lo, kanyamaza. Akarudia tena, bwana mchungaji, umekubali simu yako kuwa ni halali ya mkeo? Yule bwana akasema lo. Hapa bwana akakausha. Sasa tukio ambalo likazua kama cheko hivi kwa wao maharusi, kiongozi huyo wa dini, lakini pia hata kwa waalikwa wakabaki wamecheka. Sasa kiongozi huyo wa dini ikabidi yeye aseme sasa kwa niaba yake, mimi ninasema amekubali kuiweka hiyo simu katika mikono ya mkewe. Ni kitu gani ambacho wewe unadhani labda pengine yeye aliamua kukataa? Akasema mimi bwana, simu lazima anipe na nitaipekua. Mie nakwambia simu lazima niipekue, simu wangu. Yanakuja kukupata, unakuja kustajabu ya Musa, unayaona Firauni. Yaani kutazame kidogo, manake weye kujifanya aga wewe ndio unajua sana kupekua simu za wenzako, wewe nikuchungulie ndio unaongea na weye. Ada. Mimi nakushukuru sana kwa kuwa na sisi katika kipindi hiki hapa cha Utajua Hujui. Asante sana kwa kuwa na sisi muda wote. Mimi naitwa Harith Jaha. Katika upande wa Instagram ingia andika Harith_Jaha, lakini pia mwenzangu katika kamera ni Emmanuel Maganga. Unaweza ukaingia katika mtandao wa kijamii wa Instagram ukaandika Maganga_official. Hapo unakuwa umempata na kila kitu unakuwa unakiona katika upande huo. Sasa vipi? Si ndio tunaondoka eh? Saa ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana tena. Sasa saa ya kwenda kwetu, kwa heri mwalimu, kwa heri, tutaonana tena. Oh, bye bye. Bye bye.